Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi kwa majina naitwa Elton Karoli, ni mwenyeji wa Chemichemi za Uzima pia. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu wiki 3 zilizopita nyuma kidogo nilipata changamoto ya msiba, nikawa nimesafiri kwenda nyumbani. Namshukuru Mungu sana kwa sababu nisingeweza peke yangu bila Mungu, maana nilipata msiba wa mzazi wangu, nikawa nimesafiri, nikatoa taarifa kanisani. Ilikuwa siku ya Jumapili kama saa 3 hivi najiandaa kuja kanisani. Nikawa nimehairisha, nikasafiri salama. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu alinitia ujasiri sana. Sikuwa hata na nguvu za kusema kwamba ningeenda peke yangu, hata kama ingekuwaje. Yani Mungu mwenyewe alinipa ujasiri, akaniambia we safiri tu, mimi nitakuwa na wewe. Nikamshukuru Mungu kwa sababu mama yangu umauti ulimkuta akiwa mbali, wakafanikisha kusafirisha, wakamleta hadi nyumbani, nikafanikiwa kufika kabla ya muda wa mazishi. Na mimi ndo nilikuwa kama mtoto mkubwa kwenye familia. Nikamshukuru Mungu sana kwa sababu alionekana juu ya maandalizi yote, tukafanikiwa kumpumzisha salama. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu kanisa la Chemichemi za Uzima halikuniacha. Wengi wao walinipigia simu wakanipa pole, na ninashukuru kwamba mchango wenu niliuona. Kwa kweli ninashukuru sana kuwa katika sehemu ya kanisa hili. Nawashukuru sana. Nilirudi salama, nikafika hapa, nikakuta kweli Mungu anazidi kunitia moyo. Akaniambia haya yote tu ni njia, wewe nawe utatangulia. Akanitia moyo sana, akaniambia, nakumbuka kuna siku nilikuwa nawaza, hivi Mungu kweli haya yananihusu mimi? Na ndipo mtumishi mmoja akaniambia, nilikuwa nikampigia simu tunawasiliana, akaniambia sio wewe tu, mbona kila mmoja anapitia? Sasa nikajiuliza kwa nini? Yaani mawazo yakawa ni mengi, lakini faraja ilikuwa inakuja kwa kasi, kwa sababu wengi wao niliokuwa nikiwapigia simu na wengine akiwepo Madam Sia, nilikuwa ninampigia, ananipigia sana simu. Nikawa najiuliza, huenda ndio faraja ya Mungu. Nikawa napata mawazo ya kunifariji sana. Kwa hiyo nashukuru kanisa la Chemichemi za Uzima, nashukuru na wachungaji kwa sababu na umoja wa kanisa hili ni kwa sababu ya wachungaji pia. Nashukuru sana kwa kuwa mlikuwa na mimi. Nasema asanteni.